Kwa jina naitwa Wilson Manasi Msokwa, ni mkazi wa kijiji cha Chisete. Barabara ni kero kubwa ambayo ni kero kubwa toka tulipopata uhuru. Inaonekana kwetu huku sisi ukweli kabisa uhuru hatuoni wa barabara. Inakuwa ni kama tupo kwenye ukoloni wa zamani ule ule. Barabara yetu ni chafu tena mbaya, ina makorongo mazito. Mvua ikinyesha basi mawasiliano yanakatika. Hakuna kusafiri kwenda Mbeya wala kwenda popote pale, hata kwa pikipiki. Hata kina mama mjamzito akiambiwa kwenye zahanati kwamba nenda kituo cha afya Ilembo, kumsafirisha inakuwa ni shida. Wengine wanabeba mzegazega, wengine kwa pikipiki, lakini bado hatufiki kule Ilembo. Mama anajizalia njiani, na mwisho mtoto anazaliwa kwenye vumbi, mwisho anasema amepata ugonjwa wa pepo punda. Tatizo barabara mbaya tena ya vumbi. Tunaomba msaada wa serikali itukumbuke kutengeneza barabara.
Kwa majina naitwa Maso Enoki Mwesia, natokea kijiji cha Isonso, kata ya Shizuvi.
Hali ya miundombinu kwenu huku ikoje, hasa barabara kuu ya kutoka njia panda ya Ilembo kuja mpaka Shizuvi?
Na ni kweli barabara imekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa ukizingatia kutoka njia panda ya Ilembo kuja kwetu huku, maana mimi niko kabisa mwishoni kule Isonso. Mama ukipata ujauzito, na saizi kumekuwa na sheria kwamba mama ukiwa mjamzito kuanzia mimba ya kwanza hadi mimba ya tano na kuendelea, ni lazima uende ujifungulie kituo cha afya, na kituo cha afya kiko mbali. Sasa mara uchungu unapofika unaambiwa uende Ilembo. Unapotafuta usafiri pikipiki ama watu wa kusafirisha, inafika bahati mbaya unajifungulia njiani. Unapojifungulia njiani unarudi zahanati, wanasema hilo ni kosa, kwa nini ujifungulie njiani? Ni kutokana na nini? Na miundo mbinu ya barabara. Lakini barabara ingekuwa nzuri, ingekuwa rahisi tu kupita. Tunajifungulia, tunatozwa faini, kwa nini umejifungulia njiani? Hiki ndicho tunaomba serikali tusaidie. Imekuwa ni swala gumu sana barabara. Na pia ukiangalia huku kuna miradi, kuna miti, serikali huko inapata nani ushuru kutoka huku, kipato kinapatia huku, lakini hawatukumbuki. Tunaomba watukumbuke wakijua kwamba utajiri wote huko huku kwetu.
Mi kwa jina naitwa Agnes Manase Msokwa, natokea kijiji cha Siete, kata ya Shizuvi.
Sawa, nipe uzoefu kuhusu barabara. Hali ikoje ya barabara zenu huku na hasa kwenu ninyi pia wakina mama?
Barabara yetu huku ni chafu, tena barabara chafu, vumbi zinazidi. Mama nikiwa mjamzito nikienda zahanati wanasema ujifungulie wapi? Uende Ilembo. Sasa kufika Ilembo barabara ni chafu, mara utafute pikipiki, wakishindwa pikipiki mara wanatafuta miazi, wanafunga wanasuka kama kitanda, mama mjamzito analala juu. Mara nyingine najifungulia juu ya kitanda, mara nyingine najifungulia chini na vumbi, na watoto wanapata magonjwa, vumbi ikiwadondoshia chini watapodondoka kama najifungua mama. Alafu kisha kujifungua mama anasema umechelewa mama, kulingana na nini? Na usafiri wa kwetu huku, mvua ikinyesha barabara haipitiki, watoto wanakufa njiani, sisi wakina mama tunakufa. Yani hatujielewi tunafanyaje. Tunaomba serikali mtusaidie ili wakina mama tupate unafuu katika wa kujifungua.
Karibu.
Asante. Umeniuliza kuhusu mkakati wa barabara kwamba mna mkakati gani mpaka kwa sasa hivi hali ilivyo. Mkakati tulionao, mkakati namba 1 ni kuiweka kwenye bajeti. Kwa bahati mbaya mwaka huu bajeti ilikuwa ndogo, sisi hatukufanikiwa kuwepo, lakini na pia tuliomba maombi rasmi kwa waziri wa barabara na walisha kuja kukagua kwa ajili ya kuipandisha hadhi kutoka TARURA kwenda ya TANROADS, yani kutoka ya tufanye kama TARURA wako wilayani kwenda ya barabara ya mkoa ambao inahudumiwa na mkoa hususan taifa kwa ujumla. Hii barabara ina kilomita 22, lakini zilizo angalau zinazopitika mpaka sasa hivi ni kilomita kama 9. Bado kilomita kadhaa mbele huko kulingana na changamoto iliyopo. Ni kweli inatukabili pakubwa, na mheshimiwa mbunge ameisemea sana mpaka bungeni kwa sababu ameona madhara tunaokutana nayo, kwa sababu sisi asilimia kubwa tunategemea mbao, asilimia kubwa ndo zao letu kubwa, paleto zao letu kubwa, pia na maparachichi. Kwa hayo yote yanataka kusafirishwa. Kwa kama anataka kusafirishwa anataka barabara. Kwa kama barabara haipitiki basi inakuwa ni changamoto kubwa. Ndio maana tumeipigania sana. Hata madaraja, nafikiri daraja moja mwaka huu ndio liko kwenye bajeti ambalo litatengenezwa. Ukiangalia bajeti ya TARURA na kugawana gawana ndururu, wewe ukitengewa Daraja moja milioni 200 karibu 70, wakati kwenye jimbo zima tunapata bilioni 1 na milioni 300. Mtandao wa barabara upo karibu 1000 kwenye jimbo zima, upo karibu kilomita 1300 na point. Sasa ukijumlisha hapo kwamba angalau wewe umepata, kwa sababu kila mmoja anataka apate kwenye kata yake. Kwa hiyo jitihada ipo ni kubwa na sio muda mrefu, kwa sababu walishakuja wanani wale wa TAMISEMI kuikagua, wamekuja karibu mara tatu yote kuikagua hii barabara. Natumai kufika mwakani lazima kutakuwa na jambo. Nje na hapo watarura na wenyewe mwaka huu lazima kutakuwa na bajeti ili iweze kunani, iweze kuwa kumwagwa kifusi, iweze kupitika muda wote.
Asante. Mheshimiwa, swala moja tu kwenye hili. Kwa nini hao watu wanaohusika na hii barabara wasiweke walau kifusi ama changarawe vyovyote vile ili walau ipitike hasa msimu wa mvua?
Kwa ujumla barabara sehemu korofi, sasa sehemu imekuwa kubwa. Mara ya kwanza sehemu korofi alivyokuja mkuu wa wilaya yule chuachua aliyepita, lakini ofisi bado inabaki pale pale, aliahidi kwamba itapitika muda wote angalau kufika pale mjini pale kijiweni Soweto. Lakini kwa sasa hivi naona mashimo yamekuwa mengi, lakini na uhakika kwa sababu ahadi ni ya mkuu wa wilaya, lazima itatengenezwa. Kwa sasa hivi tupo tunasubiria daraja ije kutengenezwa, ili maana bila daraja bado barabara inakuwa hamna. Itatengenezwa daraja afu ndo tutatengeneza barabara. Barabara inaitwa Ilembo Isonso. Unaweza ukaiita Ilembo Shizuvi Isonso vyovyote, maana sisi ndo inaunganisha mpaka Ileje huko kwenda Shiringa, Mbembati mpaka Sange.